Kama kuna pesa ambayo huwa haipotei ni pesa ya benki.
Mm. Wow, of course.
Yaani mifumo ya kibenki ilivyowekwa, hakuna pesa ambayo itapotea.
Mm.
Mimi nakumbuka kuna time wakati niko mwalimu wa sekondari.
Mm.
Nifundisha sekondari moja inaitwa Hanet, iko Dodoma, ya serikali.
Okay. Mm. Mhm.
Kuna kipindi mishahara miaka hiyo
Mm.
iliwahi kutoka, sijui kama kulikuwa na tatizo la kibenki, mshahara ukaingia kama double.
Asante.
Kwa hiyo kile ulichokuwa unakipata kikaingia mara mbili. Na sisi kwa sababu ile Hanet iko kama kilomita 70 hivi kutoka Dodoma mjini.
Mm.
By then barabara siku hizi naona ni mkeka mtupu tu, watu Babati Arusha wanapita pale.
Mm.
By then kulikuwa kuna rough road. Kwa hiyo tarehe zile za mshahara mnakuja town. Na siku za nyuma kidogo walimu wa sekondari mshahara ulikuwa unakuja kutoka serikali kuu.
Mm. Mhm.
Wale wa shule ya msingi wanalipwa kutoka TAMISEMI huko, serikali za mitaa huko chini.
Mm. Mhm.
Sasa mshahara si tumefika town. Unajua mshahara unaenda kusubiriwa kama mwenge. Yaani ni kama mwenge wa uhuru unakuja kuangaza miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo mnatangulia siku mbili, yani weekend ya mshahara unaenda unajua humu kitu kimo.
Eh, lazima mzigo utaingia eh.
Kwa kufika pale mshahara kama ikaingia double. Kwa hiyo ilivyoingia cha, unajua unatoa alafu unaona bado umo.
Mm.
Kwa hiyo nikasema hebu nijaribishe ya pili yani.
Imo.
Ukitoa ya pili yani, mshahara ukatoka kweli mara mbili.
Eh. Aha. Mm.
Yani ni kufika kule ni vimodo, ita wadada, ni nyama choma, kwa sababu mshahara umekuja double.
Jamani. Aha.
Mwezi uliofuata
Mwezi uliofuata ikaingia message kama mshahara umekuwa deposited kwenye account.
Vilio. Mm.
Halafu ikaingia message ya pili kama mshahara
withdraw.
Unaweza ukapiga yowe.
please, pesa ya benki huwa haipotei.
Haipotei.
Lakini pia kuna watu wanavunja sheria pia za nchi yetu, watu wanafanya money laundering.
Mm. Mhm.
Umenielewa?
Mm, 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 mm.
Utakatishaji wa fedha ukikukuta, si hakuna dhamana, unajua ya, ni jambo kubwa.
Haina dhamana ya.
Kwa hiyo na sheria ilivyowekwa hauwezi kusema kwamba unajua mimi sikujua. Ndio maana ile message inakuja. Kama hautambui muamala huu, piga namba hii.
Bwana, huo ni mkopo.
Kwa hiyo ukiona fedha inaingia kwenye akaunti yako,
Huo ulikuwa ni mkopo.
Imagine inaingia
Ndio maana walikuja wakachukua.
Edo, ikiingia fedha kwenye akaunti yako ambayo hauitambui, nenda piga simu kama kuna namba umeletewa, au nenda kwenye tawi
eh, ndio.
Mimi simu yangu ilizimika hapo hapo, sikuona ile message ya pili.
lako la benki husika. Edo, utafungwa.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.